Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tukutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti hii ni meme ambayo inamuonesha mdada mmoja hivi mwenye tumakalio tudogo, alafu yuko barabarani. Hapa meme inasema hivi: teremka hivi chini, nimevaa kama Zuchu utaniona. Sasa Zuchu akaona hii meme na amekuja tu na kucheka, alafu anakuja na kusema kwamba siku nitakuja nipige mtu sipendi mimi. Maana yake ni kwamba Zuchu anasema siku moja atakuja atembezee mtu kichapo, kwa sababu hivi ambavyo anafanya Zuchu hapendi, inamkera sana, inamkata inamkera na inamkata sana. Kwa hivyo anasema siku atakuja atembezee mtu kichapo mpaka watu hawataamini. Unaona bwana, siku atakuja atembezee mtu kichapo watu hawataamini. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba jamani, sio vizuri, mbona huyo vikalio vyake kama skonzi. Huyu akaja akasema kaacha kumpiga Sara akakimbia na mabegi huko, ataweza kupiga wengine. Huyu akaja akasema pia kwamba wamepiga kwenye mshono. Huyu akaja akasema kwamba mbona emoji tu aandike kitu. Huyu akaja akasema kwamba hivi vikalio hata tairi za bajaji ni kubwa. Huyu akaja akasema jamani, ndo awe na vikalio kama ngumi ya Mandonga. Huyu akaja akasema kwamba vitu kama hivi ndo tunataka, sio zile za stage, sio zile za stage ya Sara. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli kafanana sana na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba si uko hivyo lakini Zuchu, kwani uongo? Huyu akaja akasema kwamba kuna watu wakorofi sana nchi hii aisee. Huyu akaja akasema kwamba kama yeye ndo mwanamke asiyekuwa na makalio duniani, anasema kwamba mumkome binti wa watu jamani, hayo makalio saizi hayana issue, maana yamejaa Takei na Mloganzila. So huyu hapa anamtetea Zuchu kwamba Zuchu yeye sio mtu wa kwanza kutokuwa na makalio Bongo. So watu wamkome, waache kumsema sema sana Zuchu bwana, waache kumwongeaongea sana Zuchu. Yakaja akasema kwamba mwacheni Zuchu jamani, kwa sababu kwamba anasema kwamba kiacheni kidogo cha Zuchu bado mnakitaka tena. Yakaja akasema kwamba sasa jamani, si kasema ukweli. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba noma sana kwa kweli, kapigwa pasi. Yakaja akasema akiambiwa aende Mloganzila hataki. Huyu akaja akasema kwamba du, huyo akipewa mic Kibaigwa anaweza akaperform mpaka anashuka stejini watu wasijue kama wamepigwa. Huyu akaja akasema kwamba nimejichekea peke yangu hapa kitandani. Huyu akaja akasema nguvu zenyewe za kupiga watu unazo Sara tu, umemkimbia, muone kwanza. So maana yake hapa anasema kwamba Zuchu hata nguvu za kupiga watu sasa anazo, kwa sababu Sara mwenyewe tu amemkimbia. Sara mwenyewe tu amemkimbia, vipi ataweza kumpiga huyo? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kiuno tu astaghfirullah. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani si ndo alivyo jamani? Huyu akaja akasema ningelikuwa mimi ningefungua kesi mahakamani, huu utani umezidi sasa. So huyu hapa anasema angelikuwa yeye angefungua kesi haya. Yakaja akasema kwamba ila si ni kweli jamani, kwa sababu kwamba nyashi like a flat screen. Huyu akaja akasema kwamba stress mchanganyiko, Zuchu hataki kwamba Zuchu hataki, mpeni muda wa kumaliza moja kwanza. Yakaja akasema Zuchu kamaindi na shape yake kama mkate wa nini? Yakaja akasema da. Yakasema kwamba Zuchu na yeye anatumia simu za 5G kumbe. Yakaja akasema pia kwamba sisi si ndio pigo zake, kwamba anasema kwamba sasa si ndio pigo zake hizo au anajikataa. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba wanapenda vikalio vya hivyo vidogo, ndo ambavyo viko safi, sio kama yale ya Mloganzila au ya Takei. Huyu akaja akasema pia kwamba eti nimevalia kama Zuchu da, wakati watu kwamba.
Watu tuacheni Zuchu, tuacheni Zuchu wetu na vikalio vyake. Yakaja akasema kwamba kwa ubavu upi mwaego, labda huyo maana gani huyo? Kwamba labda kumroga hivyo naweza, lakini kumpiga huwezi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kishenzi yani. Akaja akasema pia kwamba mimi nangoja ile siku mtu hajapigwa na Zuchu. Kwamba ile siku mtu akijapigwa na Zuchu, okay. So hapa anasema kwamba mimi nangoja siku ile Zuchu akija kupigwa, mtu akija kupigwa na Zuchu. Kwa sababu kwamba ukweli unauma. Akaja akasema na amefanana mpaka mwili aisee. Kwa sababu kwamba Zuchu akiamka unakuta na hii posti, kwamba Zuchu akiamka akakutana na hii posti anarudi zake Zenji haki, wakati yeye mwenyewe ndo kaiposti. Kwa sababu kwamba vikalio kama matope yaliyopangwa. Hewe akaja akasema pia kwamba ukiagiza Zuchu mabibo, vikalio kama viandazi vya msibani. Akaja akasema tuacheni jamani, usiku huu tulale kwa amani. Kwa sababu kwamba sasa kama tuko hivyo watu wasifanye. Akaja akasema kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba imekuwa vizuri ametambua kashepo kake kalivyo. Kwa sababu kwamba mkate bumunda sio poa na msanii wetu jamani. Kwa sababu kwamba Kwendra na wewe umeenda wapi sasa? Na huyu akaja akasema baada ya kuagiza Zuchu wa online unaletewa huyo. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Zuchu wangu mumuache kwanza, yuko na makasiriko sasa hivi. Akaja akasema je, kuhusu hayo magoti yalivyo kataa rosheni vipi au tuyaache? Akaja akasema kwamba ujue zamani Zuchu alikuwa na kalio. So hapo watu wanasema kwamba zamani Zuchu alikuwa na shape la hatari, alikuwa na shape la kwenda. Sema sasa ndo hivyo tu, sasa hivi kidogo hajajipata na nini. Au akaja akasema pia kwamba ukweli unaumaga sana isee. Huyu akaja akasema vikalio kama Amina Mwarabu. Ndo nani huyo? Huyu akaja akasema kwamba ila comment ninayoitafuta sijaipata. Huyu akaja akasema nilijua ni Zuchu.